They are professional fights. Hizo ni professional fights. Lazima mbishane kwenye kazi, na ili mfanikiwe kwenye kazi ni lazima mbishane. Hamwezi mkawa na msimamo ama mtazamo mmoja. So those are professional fights. Watakuwa sawa tu hao. Hao watakuwa fresh tu. Cha ajabu ni kwamba, yani kitu kizuri ni kwamba Nandy rasta tu, alafu Gigy Money mwenyewe rasta tu, anaweza akakumind 2 minutes akawa fresh. So itakuwa poa tu. Ukienda vyuoni utakuta watu wanatangaza kibao tu kama Dozen. Umeona? So mimi namu appreciate. Na kama yeye Dozen mwenyewe ameona ile decision inampeleka mbele, ameipenda, amefurahi na hiyo decision, then who am I to say no? Who am I to be heartbroken? Umeelewa? Yani at the end of the day it's about yeye mwenyewe na kitu ambacho anataka kufanya. So me, I'm happy for him.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Okay, tuko na Meena Ally, ni moja ya watu waliokuja kushiriki kwenye shughuli kubwa kabisa ya Flaviana Matata.
Ndio.
Meena, kwanza hongera kwa nimekuona ni MCs, unatufurahisha, unatuburudisha sana.
Thank you.
By the way, kualikwa au kukaribishwa na Flaviana Matata, hii kwako ni imekuongezea nini?
Ni big deal, ni big deal. Flaviana Matata sio modo mkubwa Tanzania, ni modo mkubwa duniani. Kwa miaka sasa amekuwa akifanya kazi kubwa na zimeonekana. So Flaviana Matata mpaka kashafanya mpaka kazi za Rihanna maniga. So obviously ukiitwa hapo you know it is happening. So siku ambayo alinipigia kwanza hata I was starstruck. Yani nilikuwa tu tumebaki kwa simu, ndio ndio dada. Hamna shida kabisa. Nusu nitaishi kamo. So Flaviana ni brand kubwa sana kuwa associated nayo. Lakini vile vile kitu ambacho anakifanya ni positive. Mimi kwenye moyo wangu kabisa napenda sana kazi za kusaidia jamii, napenda sana kuijenga nchi yangu, na kuwa involved kwenye kitu ambacho kitaenda kujenga wasichana wadogo kwangu ni kitu kikubwa kuliko kitu kingine chochote. So yani nilijisikia poa sana, najisikia poa sana kuwa involved hapa, najisikia poa kuwa nafanywa interview hapa, so it's all good yani.
Amekuja na pads ambazo kwa muonekano na kwa maelezo aliyotupa zinaonekana ni pads nzuri sana. Wewe unazifahamu zile pads.
Ndio.
Kwa mtu ambaye labda bado hajazitumia anatamani sasa akazitumie, unazizungumziaje zile pads na movement ambayo ameamua kuanza nayo ya kuwasaidia wanawake au 100 kwa kila mwezi?
Mimi naona wafanyabiashara wapo wengi, lakini unapokutana na mfanyabiashara ambaye anakuambia nakupa nafasi ya kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, wewe pia, kwa sababu unaponunua pads za Flaviana una uhakika kwamba 10% inaenda kwa kusaidia watu. So kama wewe ni mtu mpenda charity kwenye maisha ya kawaida, hiyo pesa kwa nini uipeleke kwingine wakati unaweza kuipeleka sehemu na ikasaidia? Si kama umenielewa? So hiyo ndo mimi naona factor ya kwanza kubwa, lakini pia ina ubora kama mwenyewe ambavyo alikuwa anazungumza, na the fact kwamba unajua kuna watu wanaekaga chemicals wakati wanatengeneza pads, hii haijawekwa chemicals. Unapoweka chemicals ile sehemu tunaambiwa hata unaponawa unawe kwa maji tu masafi. Umeona? So unapoweka chemicals unaenda pengine utaiathiri kinamna gani. So zimetengenezwa kwa ubora. Na Flaviana anaposema sitani, nikisema ubora mimi naamini kwa sababu alikuja na zile rangi za kucha ambazo sasa hivi kila saluni utakayoenda zimeenea na ni za muda mrefu na ni zipo kwenye ubora. Mimi binafsi namiliki. So ujue kabisa hatani kwenye ubora, lakini vile vile unaponunua Lavi Pads jua kabisa kwenye nafasi, yani kuna kitu umefanya kwa ajili ya jamii yako. Jua kuna msichana atafaidika kwa sababu wewe umenunua hii pedi, and I think that's the most important part.
Boyfriend wako amewahi kununua pad?
Kakaangu ananunuliaga.
Mbona unakataa boyfriend huna?
Sina boyfriend mimi, niko single. Ila kakaangu ananunuliaga pads. Namtumaga mwenyewe. Tena mwenyewe yuko hapa hapa anaweza akakwambia.
Kweli?
Namtumaga tu dukani, naomba na hii. In which marafiki zangu at some point walikuwa wanaona, kakako anaweza kukununulia pedi kweli. It's weird, but it's appreciative. Yes.
Wewe umeonekana ni mtu ambaye una role na watu tofauti tofauti kutoka media tofauti tofauti. Mshikaji wako ni Frida Amani, naona lol na Alia unamtaja uko free kabisa na una amani, yani haujakaa ile kimatabaka.
Exactly. Exactly.
Kwa nini unakuwa unafanya hivi wakati sisi tumezoea waandishi wa habari ni kutoka vituo tofauti, hatuwezi tukapeana mashavu?
Yani iko hivi, labda watu wanashindwa kuelewa. The more media ni kubwa Tanzania, the more media ni nyingi Tanzania, the more Tanzania inaendelea. Umeelewa? At the end of the day we have one goal, kuhabarisha umma.
At the end of the day we have one goal, kufika pale kama media za Tanzania. Sio kama unanielewa. So kunapokuwa na media nyingi, kunapokuwa na media kubwa nyingi, hiyo ni plus. Hicho ni kitu poa cha kufurahia. Sioni sababu mimi ya kutokuwa poa labda na Alia ambaye tulikuwa naye hapa na tukaongea tuka fresh tu. Sioni sababu ya kutokuwa poa labda na Frida Amani eti kwa sababu yuko East Africa au mtu mwingine kwa sababu yuko sehemu nyingine. At the end of the day we all have one goal. Wote tunataka tufike pale kama media. Kwa hiyo mimi yani sioni shida kabisa. Yani mimi niko poa na mtu yoyote wa media yoyote ile, kwa sababu tuko kwenye taasisi moja na tunaweza tukashare idea na pale nilikuwa nazungumza na huyu ndugu yangu hapo Adizim, segment anaingia. Mimi huwa na rekodi, huwa nafanya kabla, nasikika kabla. So hatuko, mwanzoni tulikuwa studio pamoja, lakini sasa hivi hatuko sana pamoja hivi. Labda juzi kwenye usiku wa Nandy tulihost pamoja, ila mimi sioni kama kuna tatizo. And also kuna bosi wangu aliwahi kunifundisha kwamba professional fights are important fights. Kupigana kwa sababu ya kazi ni kitu muhimu. Umeelewa? So mimi hata nikipigana na nani kwa sababu ya kazi, mimi nafurahia kwa sababu at the end of the day tunafikia mafanikio. Mkipigana kwa sababu ya kazi mnafikia mafanikio, lakini mkipigana kiupumbavu tu tunachambana, haina faida. Hamna hela hapo inapatikana. Ila mkipigana kwa ajili ya kazi, msuguano ule mwisho wa siku you get somewhere. Kwa hiyo yani hata hicho kikitokea labda nikapigana na wenzangu ama tukasuguana kwa sababu ya kazi, ni kitu kizuri. Inamaanisha kuna sehemu tunataka kwenda wote.
Niongezee hapo kwa John, amezungumzia kwamba Meena ni mtu ambaye upo sawa na waandishi wengi, umeona kina Frida na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona ulikuwa Amplifier, umekuja XXL, umeona unafanya poa vile vile, watu wanaona ambacho unakifanya.
Thank you.
Baada ya Dozen kuondoka kwenye show yenu, si ndio? Adam kuna baadhi ya posti mbili tatu aliposti, umeona siku ambapo Dozen ilisemekana hayupo katika show yenu, na watu wakatafsiri pengine labda ni posti ambazo zinamlenga sana Dozen moja kwa moja. Kwa hiyo nje mashabiki ambao ni mashabiki wa show yenu wakahisi pengine labda nyinyi haikuwa taarifa nzuri kwenu, lakini pia wengine wanasema kwamba hamkupewa taarifa. Ningependa kujua wewe ni mtu ambaye upo katika kile kipindi, umeona unafanya show na kina Adam, umeona Mami, Kenneth, hizi zikoje na hali ilikuwaje? Kwa sababu nje wanaamini kwamba kwa upande wenu haikuwa taarifa nzuri na ilikuwa ghafla sana pia mpaka kupelekea Adam kuposti zile posti.
Time and I'm supposed to go.
Okay.
Lakini mi sidhani kama nimeavoid sana kuzungumzia hilo swala. Sio kwa sababu eti kuna ubaya, hapana. Nimeavoid kwa sababu naamini mimi sio mtu sahihi kumzungumzia Dozen na kuondoka kwake. Kwa bahati mbaya Dozen ni rafiki wa karibu wa Adam for ages. Wale watu wamekuwa pamoja miaka mingi. Mimi nimeingia XXL juzi tu. Umeona? Dozen amekuwa na Kennedy muda mrefu. Mimi nimeingia, amekuwa na Zero muda mrefu, amekuwa na Diomi muda mrefu. So huwa sijisikii kama mimi ni mtu sahihi kuzungumzia situation ya Dozen kwa sababu naamini simjui vizuri. Kama nyinyi mnavyomwangalia, watu wanavyomwangalia kama icon, mimi mwenyewe Dozen nilikuwa namuona kama icon, you know? Lakini kuhusu kuondoka kwake na nini, na hizi post alizopost Adam ni Adam mwenyewe anajua kwa nini amezipost, ya. Lakini kwangu mimi binafsi, mimi I am happy for that brother popote alipo. Mimi namkubali sana Dozen. Nitaendelea kumkubali siku zote. Naamini kwenye uwezo wake, naamini kuna mchango ameuleta kwenye media industry and hatuwezi kupretend haupo. Upo.
Okay.
Ukienda vyuoni utakuta watu wanatangaza kibao tu kama Dozen. Umeona? So mimi namu appreciate. Na kama yeye Dozen mwenyewe ameona ile decision inampeleka mbele, ameipenda, amefurahi na hiyo decision, then who am I to say no? Who am I to be heartbroken? Umeelewa? Yani at the end of the day it's about yeye mwenyewe na kitu ambacho anataka kufanya. So me I'm happy for him.
Okay. Tuongezee hapo, ulikuwa Amplifier, ukaja XXL, alafu Dozen anaondoka.
Kweli. Ndio.
We bado pengine ulikuwa unamtazama kitambo, unakubali uwezo wake.
Kweli.
Leo hayupo, alafu kwenye show na kuwepo wewe. Mazingira yalikuwaje kwamba da huyu ameondoka, pengine navaa viatu hivi? Hali ilikuwaje kwa upande wako, hasa ukizingatia mtu ambaye pengine alikuwa watu wengi wamemzoea hayupo, wewe ni mpya umekuja katika show?
Unajua, unapozungumzia show, unapozungumzia XXL, ukinizungumzia mimi unazungumzia kipande kifupi sana na kidogo sana cha XXL.
Yeah.
Naamini kuna watu ambao ndo wanaenda, sidhani kama kuna mtu anaweza kuvaa viatu in such, hatuwezi kuiita hivyo, lakini kuna watu ambao wameshikilia zile nafasi ambazo Dozen alikuwepo. I believe wao ndo wana nafasi zaidi ya kusema wao wamejisikiaje, lakini mimi binafsi mimi ni kipande kidogo sana cha show, bro.
Unaona vile vile.
XXL na watu wengi, umeona? So siwezi kuzungumzia eti baada ya Dozen kuondoka nimeona kwamba sasa hivi navaa viatu. I don't feel like mimi siwezi vaa viatu vyake na yeye hawezi vaa viatu vyangu.
Yeah, sure.
We both, kila mmoja na career yake tofauti. So mimi sidhani kama naweza kujibia sana ile kiukweli. Lakini mimi sijajihisi kama navaa viatu vyovyote. Mimi naona naendelea kuwa Meena, nitatisha kama Meena, inshallah Mwenyezi Mungu ataniongoza.
Na unaua kweli.
That's it. Thank you.
Yeah.
Kitu cha mwisho kabla hujaondoka, unaweza ukazungumzia kama mtu ambaye unafahamu masuala ya wasanii na unashinda nao. Ulikuwa na Nandy siku ya Jumaa, ilikuwa Jumamosi na ndo alikuwa anafanya exactly, ndo alikuwa ana host ile show yake.
Yeah. Mimi ndo nilikuwa mtangazaji wa show ya Nandy.
Lakini huku Gigy Money naye alikuwa kwenye show ya Wasafi, lakini alicomplain sana kuhusu Nandy na akatoa shit nyingi sana. Kama mtu ambaye unafahamiana na wote wawili na unafanya kazi nao, kwa sababu bila wao kazi yako haiendi na bila wewe kazi zao haziendi. Unazungumziaje tofauti walizonazo wanawake wenzio?
Kweli mimi ni wa kunipeleka hewani na headline, mi nasema Nandy na Gigy sijui mimi kweli. Hebu jamani, hebu jamani tuheshimiane. Oh, kama na tofauti ni kawaida, nakwambia they are professional fights. Hizo ni professional fights, na lazima mbishane kwenye kazi. Na ili mfanikiwe kwenye kazi ni lazima mbishane. Hamwezi mkawa na msimamo ama mtazamo mmoja. So those are professional fights. Watakuwa sawa tu hao. Hao watakuwa fresh tu. Cha ajabu ni kwamba yani kitu kizuri ni kwamba Nandy rasta tu, alafu Gigy Money mwenyewe rasta tu, anaweza akakumind 2 minutes akawa fresh. So itakuwa poa tu yani, mimi naamini. Lakini sidhani kama
Shukrani.
Okay, tunamalizia Meena.
mimi again mimi naweza ku yeah.
Mimi nizungumzie mwaka 2018, 19 mpaka 20. Nimeweza kusikia kwenye Niambie, umeona baadaye tunaona ni mtu ambaye kila siku unafanikiwa. Mimi naona nafurahi, lakini pia najifunza kupitia wewe.
Thank you.
Miaka hii mitatu kwako unaizungumziaje Meena?
Miaka mitatu iliyopita.
Yeah.
Miaka mitatu iliyopita maisha yangu yamebadilika sana. Sijui ni Mwenyezi Mungu ameamua tu au sijui kwamba hustle yangu ya muda mrefu imeanza kulipa. I don't understand. Lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna times nakuwa blessed mpaka nashangaa. Nawaza hivi mimi na nini? Kama leo sasa hivi tuseme, jana nimetoka sijui show ya Nandy, mimi nimeingia jana kutoka Dodoma, nimeingia hapa usiku saa 6. Umeona, nawasha simu tunakuta kumbe nilitakiwa kuwa na huku, nimekuja huku. These are all blessings. So miaka mitatu iliyopita alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameni bless, vitu vingi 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 sana vime happen. Najiona kabisa ile career yangu, kwa sababu mimi nimeanza career muda mrefu, watu wananiona hii miaka mitatu minne, lakini mimi nimeanza 2009. Nimeanza ndoto yangu ya media nikiwa shuleni. Kwa hiyo naona ni miaka ambayo inafanya poa kwangu. Nimefanikiwa alhamdulillah kwenye upande wa utangazaji kwa kiasi fulani. Nimejaribu kuigiza nikaenda, na sasa hivi nina market pia ya kwenye uigizaji na maproducer ambao wanataka kufanya kazi na mimi kwenye uigizaji.
Unaweza.
Nimejaribu comedy kidogo because I'm just funny naturally maybe. Imeenda umeona. So nimejaribu paka kuimba Kihindi kikatrend kikaenda. Nimeinterview Machalio Arachuga, naongea nao tu kawaida, conversation ya kawaida ikaenda. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa na naendelea kubarikiwa, lakini pia juhudi ziko nyuma yangu. Nawaambia wasichana wote wanaonitazama sasa hivi, weka juhudi, omba Mungu, juhudi, focus, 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 pray.
Bila shaka unapiga sana hela kipindi hichi, eh?
Kiasi, kiasi, kiasi.
Yes.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.